Serikali imeagiza kurejeshwa mara moja kwa pikipiki, baiskeli na vifaa vyote vya wananchi vilivyokamatwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini baada ya wamiliki wake kubainika kujihusisha na uchomaji na uuzaji wa mkaa. Kauli hiyo ya serikali imetolewa bungeni Dodoma na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe wakati akijibu hoja mbalimbali za wabunge waliochangia bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018 na kuongeza kuwa serikali haijapiga marufuku biashara hiyo kwa hapa nchini isipokuwa kwa nchi za nje.
Ninaagiza kwamba maofisa maliasili, maofisa wa misitu, maofisa wa wanyamapori walioshika pikipiki za watu, basikeli za watu na vifaa vya wananchi ambavyo havina kesi mahakamani waviachie mara moja. Kuzungusha mkaa ndani ya mji au ndani ya vijiji au maeneo ambayo watu wanaishi kwa basikeli au kwa pikipiki, hamna mtu amekataza. Kinachokatazwa ni wale ambao wanasmago mkaa kutoka misituni kuipeleka kwa ajili ya kupeleka nchi za nje na kupeleka kwenye maeneo kuuza ambayo haina kibali cha kuuza.
Kuhusu Watanzania ambao wamekuwa wakijihusisha na kilimo cha mashamba ya miti ama misitu, Waziri Maghembe amesema wakulima hao wako huru kujichagulia matumizi ya miti yao.
Wizara na serikali hatuna tatizo na watu hawa kuchagua matumizi ya miti yao. Aidha, hatuna tatizo na watu hawa kukata miti yao wakati wanapotaka. Lakini tungependa kuwashauri kwamba kama ni miti ambayo inatakiwa kutumika kwa ujenzi au kutengeneza vifaa kama hiki hapa ambacho ninaongelea hapa, ni vizuri miti ile iachwe ikomae ili vifaa vile viweze kuwa vya kudumu na miti yao iweze kuwa na faida kwao.
Bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2017-2018 baada ya kujadiliwa na wabunge kwa takribani siku mbili na hoja zao mbalimbali kujibiwa na serikali. Na